Tupo bampa tu bampa sambamba nawe kabisa mdau, na sasa ni sehemu ya 43 katika picha wanaita Mastermind, sambamba zaidi na Make DJ mitamboni. Tupo sambamba na tunazidi kusonga mbele zaidi. Basi nikukumbusha kwamba tupo sambamba na mzimzima bwana DJ Charles Studio kutoka ndani pale Moshi Kiborloni, kujipatia movie zetu zote kila siku ya Jumatatu na siku zingine za kawaida kabisa katika juma. Tutembelee mapema kupata movie kali, lakini pia flash disk, memory card, pia vyombo vya muziki tunakodisha sambamba zaidi na MC wa maana, lakini pia huduma M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na baadhi ya vitu vingine kama vile DVD pamoja na VCD MT zinapatikana katika ofisi zetu zote. Ofisi ya Kombe ikawa inapatikana pale ndani ya Moshi Kiborloni, lakini pia pale Kindi Kibaoni, bila kusahau Kindi barabara ya simu pia tunapatikana pia pale Kindi Miwaleni sokoni, Boma Mbuzi mkabala na Kokodame Bar pia tunapatikana kwa huduma bomba na za uhakika pia. Ni sambamba katika 0753 776503 unawasiliana direct kabisa na mzee mzima bwana DJ Charles Studio kwa ajili ya kujipatia vilivyo bora zaidi na vya uhakika pia. Sasa tunakwenda kusonga mbele na sasa ni katika sehemu hii hapa.
把门关上。
Sasa kutoka jamaa katoka kule kaja moja kwa moja katika chumba cha majamaa zake, akamwambia sasa, kafungua, kuna korido moja ipo hapa ndugu yangu, uweze ukagundua kama pana mlango wa kuingia ndani zaidi.
大把声。
Kafungua mlango akaingia ndani. Sasa akati anaingia huku ndani ni sehemu ambayo ina giza sana, haijafahamika kuna nini hasa huku. Lakini wakaingia ndani, wakawasha mshumaa. Inaonekana kwamba kuna sehemu moja, kuna chemba moja ya siri sana ipo hapa.
给小军军发电报。
Mzee mzima akaingia hapa sasa, huku chini kabisa katika chemba ya siri kuna mawasiliano. Akasema piga simu kwa mzee mzima bwana Tagoni, waeleze wapo katika kambi ya mwanamama Wolf Mother. Mzee mzima akapiga simu. Wakati jamaa amekaa zake huku anawasha njiti za kiberiti, anaangalia jinsi moto unavyowaka na nusa harufu ya moshi. Mara pale pale taarifa zinafika, mzee.
等等，
Mheshimiwa, kuna taarifa. Taarifa gani? Anasema mzee mzima bwana Longche kapiga simu na ametuambia kwamba tayari wale watu wanajua sehemu walipo. Anasema hizo ndo taarifa ambazo nilikuwa nazisubiria kwa hamu sana.
如为其所料，
Ina maana kwamba mheshimiwa ulikuwa umeshakwisha kujua mambo yote haya na ni kipi ambacho kinafuata kwa sasa?
但是什么电报里没有说。
Inabidi tuweze kujua kwanza ni kipi kinachofuata kwa sababu hao watu watakapoweza kugundua wataondoka pale. Anasema usijali.
是怎么都不会想到
Chochote kinachoweza kutokea kwa sasa tutaletewa taarifa kwa sababu tayari tuna maspai kule ambao wanazidi kuwa spy, wanazidi kuwapeleleza.
和我们碰面。您
Kwa hiyo usiogope wala usitie hofu katika jambo lolote lile. Mambo yote yanakwenda kuwa barabara zaidi.
的
Na muda si mrefu tutaanza safari ya kutoka hapa kuweza kuelekea huko katika kambi hiyo ya mwanamama wanamuita Wolf Mother kwa ajili ya kuweza kwenda kujua ni kipi ambacho kinakwenda kujiri pale. Mzee mzima taarifa zote analetewa. Ina maana kwamba tayari ameshakwisha kutengeneza wigo mpana zaidi ambao utampatia taarifa mbalimbali. Sasa bibi Yesu ya Juna
我这打好了，来。
akuja zake bombani kuchota chota maji nini kutengeneza mazingira. Kwa sasa wameshakwisha kuwa wenyeji wenyeji hapa. Shaka hapa karibia siku inakata sasa.
你这一个女的，别老到处乱。
Ghafla pale pale mzee mzima anakuja mkali bwana Jianju. Mimi lete nikusaidie bwana. Unajua mambo kama hutakiwi kufanya ngali mimi nipo.
问你，说实话，
Ambaye hamna shida. Kwa hiyo kuna jambo nataka nikuagize. Jambo gani tena?
你和魏
Bila shaka unataka niende kule katika chumba cha Chenchao, si ndio? Chumba cha Longche, si ndio? Asema nini? Kumbe unajua?
这事儿啊，啊，我一起长大的。
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Unataka kuweza kwenda pale kwa ajili ya kuweza kumpeleleza, kwambia hakuna tabu. Kwa hiyo angalia tu usije ukanisaliti.
你知道他这几
Kwa hiyo katika hilo swala mimi nishakwisha kwambia mimi mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti bwana.
这说起来话长。
Kwa sasa naomba tafadhali nenda pale kamchunguze, kampeleleze ili ujue ni nini hasa ambacho anakifanya.
没事了。
Na hapa ana muda gani? Kutokea amekaa hapa ana muda gani? Kaambia hamna tabu. Basi jamaa akachukua maji akapeleka chumbani kule. Mwisho akaja katika chumba cha Chenchao. Chenchao wanamuita Long Che yupo ndani huku. Asikia mlango unagongwa. Moja kwa moja akatoka chemba kwa ajili ya kuweza kwenda kutazama.
Katoka mlango kafungwa chemba ya pili, akarudishia kabati pale katika mazingira fulani. Ukija unatazama hapo unaona ni kabati lakini sio kabati mzee. Jamaa akavuta pipe kwenda kutazama ni nini hasa au ni nani anagonga mlango.
请进。
Ingia. Akamkaribisha mtoto wa kike wanamuita Su ya Juna. Katumwa kwa ajili ya kumpeleleza ujamaa. Unajua siku zote mtu ambaye umwamini amini lazima umpeleleze zaidi na zaidi. Karibu, karibu kae.
你是不是想问我
Bila shaka nafikiri utakuwa na jambo la kuzungumza.
独子的身份？
Ujio wako hapo umenishtusha kidogo.
不，
Kaambia kwa nini?
我想问你，
Kwa nini uogope?
你为什么
Angali ni mtu ambaye unajiamini tena upo katika eneo lako la kujidai.
干我们这行的总
Anasema ni kweli nipo katika eneo langu la kujidai lakini sio sehemu ambayo labda ni sehemu yangu kabisa. Anasema hapana.
有当
Unapokuwa karibu na nyumbani siku zote huwezi ukatengeneza uadui mbele za watu, bali watu waliokuja nyumbani kwako ndio wanakuwa na wasiwasi juu yako, kwa sababu yawezekana uko unajua mambo mengi sana kuliko wao.
越是
Sasa kuna vitu ambavyo nataka kujiuliza
是罕见。
说吧，东 北的情 报官形同虚
vinanipa wasiwasi. Akamuuliza vitu gani hivyo na kwa nini vinakupa wasiwasi? Labda yawezekana ukawa kuna kitu ambacho umewahi kutendewa, labda ndio kinakupa wasiwasi namna hiyo.
性鬼子我干
Haiwezekani ukawa hujatendewa kitu ambacho kinaweza kukupata wasiwasi ukawa na wasiwasi, haiwezekani.
实力有多大吗？
Kwa mimi ninachotaka nikwambie ni kwamba labda kuna jambo ambalo limekuboa, limekuudhi au limekufanyaje.
他抓
Nataka kujua hilo swali.
怎么了？
Niambie.
怀疑我？
Kuna kitu ambacho umekiona hapa?
不，
Anasema hapana.
魏先生，你言我不是，
Nimekuona kweli wewe ni mtu mwema, unajua kuzungumza na watu vizuri.
只是心里有些疑问。
Na ingelipendeza zaidi kama ningelikuwa karibu na wewe zaidi, ingelikuwa vyema zaidi.
替
Kwa sababu the way unavyoonekana na jinsi unavyozungumza ni vitu viwili tofauti.
大家的
Nilifikiri labda ningelikuja hapo ungeliringa, ungefanya mambo kwa sababu wewe ni mwenyeji na vitu kama hivyo, lakini nimejifunza. Kwa hiyo naomba nikuambie tu, tutaonana katika wakati mwingine.
大当家，
Mimi ningependa kwanza niondoke, baada ya muda fulani hivi nitakutafuta pia.
你是想给山上的兄弟
Tutakuja kuzungumza habari ya maisha, mambo mbalimbali na vitu mbalimbali pia, kwa sababu kwa sasa tutakuwa tumeshaanza urafiki zaidi.
任务，随便找。
Kama hamna shida, karibu.
不过啊，凭我对
Na pia hata mimi mwenyewe napenda marafiki.
有点难。
行，不管这件事情结果怎么样，
Binti akamwambia shukrani. Naamini
谢你。
哎，客气。
那我先走了。
nimeenjoy sana katika siku ya leo. Basi mimi naenda. Bibi amejitahidi kumchunguza katika upande wa pili, lakini jamaa anaonekana ni mjanja sana na anajua kuruka mitego kinyama. Basi akaondoka jamaa mzima bwana Longche akabaki zake pale ndani. Lakini huyu jamaa sio mzuri hata kidogo. Pamoja na kikosi chote hichi si mzuri na si wazuri hata kidogo. Wana nia mbaya katika kikosi hichi cha wana revolution.
人间大兵急着拿药换命，
Sasa katika upande wa pili kwa Wolf Mother alitoa taarifa asema watu ni wana mapinduzi,
懂？你这葫芦
下山
wanataka kuidondosha serikali ya Japani kwa kutumia gharama zao binafsi na kutumia uwezo wao binafsi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine
看看他们是什么来
inabidi tujue namna gani ya kuweza kuwadhibiti kabla hawajaweza kwenda kuwadondosha wakuu wetu wa kazi. Sasa hawa ni zile familia za kilimbukeni, zile familia ambazo zilikuwa zikipewa vyakula kidogo kidogo, basi vinafanya uasi na kutokujua kwamba wananchi wengine
本来就是，
有情
wa China kama wao wenye maisha duni na maisha ya chini wanateseka. Sasa wapo tayari kutetea watu wenye pesa zao na kuwaacha maskini wenzao wa China wenzao pia.
所以这任务大当家给还是不给？
给，我倒要看看他们是什么来头。
这我就好奇了。
Basi hapa kwa hiyo nini kinafuata sasa hivi? Wolf Maza anauliza, akamwambia kwa sasa kinachofuata ni kuweza kwenda kumtazama yule kijana. Basi kafunga safari alielekea katika chumba cha mzee mzima Bwana Zabo alipohifadhiwa.
对不起，
Hey, samani mama.
怎么回事你？
Kwa mfano nyinga gani? Wewe subiri, subiri.
大当家的酸来了
Samani mama. Sikuweza kukuona kwani niligeuka kwa pupa.
啊！
Naomba unisamee. Akamwambia bila shaka. Basi moja kwa moja Mother, Wolf Mother kaingia ndani.
大当家的，
Haya, karibu mama. Kampatia heshima zake mzee. Amekuja kuonana na mzee mzima Bwana Zabo.
昨晚中毒，今天是第二天。
Huyu jamaa, huyu mwanamama ni mtaalamu wa dawa.
3天送你，
Kama naomba tafadhali msaidie basi Zabo aweze kupata kupona eti, kwa sababu ugonjwa unaomsumbua ni hatari sana eti.
求求你了。
大壮，
Kapewa sumu, sasa ni lazima ifanyike jitihada mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kumsaidia, kwa sababu tayari ishaanza kumdhuru.
大当家的，
Ni lazima apatiwe dawa, na mwanamama huyu ndio mwenye uwezo wa kutoa dawa hiyo ambayo inaweza kasababisha mzee mzima bwana Zabo kupata afueni tena kwa mara nyingine.
诸位的情况，我弟兄们都很清楚。
Anasema na uwezo wa kuwapatia dawa, lakini bado hamkunipa jibu sahihi. Nyie ni wakina nani na mnatokea wapi na mmekuja hapa kufanya nini?
的朋友也
Nafikiri mkinijibu swali langu hilo mambo yote yatakuwa vizuri. Jamaa akaamua tu kufunguka, azungumze ukweli ya kwamba wao ni wana revolution, wafanya mapinduzi na wapo kwa ajili ya kuweza kuidondosha serikali ya Japani na kuendelea na ishu zao mbalimbali, wananchi wa China wapate kuishi kwa amani.
今天傍午，就算你们成功，
Ilikuwa ni kazi ngumu, hata mwanamama mwenyewe aliamini ya kwamba hawawezi wakaudondosha serikali ya Kijapani.
没事儿，我们答应了。
Anasema tumejipanga na tutahakikisha kwamba tunawadondosha.
装押运，就为了一条命而搭上几条命，
Sifikiri kama itakuwa ni issue ya kirahisi hivyo kama mnavyowaza.
这交兄弟不是谈买卖，
Chenze Tai anajiamini kinyama na anaamini utendaji wake wa kazi kwa sababu ana kikosi kizuri, kipana na kina uwezo wa kufanya chochote kwa sababu ya sifa
还
请讲。
na zana ambazo wanazitumia wao kama wao.
请大
Wanaamini ya kwamba wanaweza kumdondosha Mjapani wakati wowote ule.
山
我就喜欢仗义的人，我答应了。
多谢。
大当家的，给我们弄点酒菜呗，我们吃饱喝足，打鬼子也有劲儿。
等着吧，山寨的无头管够。
Sasa mama alisema kwamba yake macho tu, aangalie kama wana uwezo kweli. Sasa tuachana kule, tunakuja moja kwa moja katika kambi ya Mjapani. Baada ya yule kiongozi wa Kichina kuweza kudondoshwa, sasa Tagone akaamua kuweza kuchukua polisi wote wa Kichina na sasa anataka kuweza kuwaweka chini yake.
各位兄弟，诸多的变化，特派员的身份
Anasema kuanzia sasa mtakuwa mkifanya kazi chini yangu.
能够抓到钢刺，
Tutafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano wote, sawa?
大功，
Wote wanajipongeza kwa sasa wamepata uongozi mpya.
破除。
Watatawaliwa na kiongozi huyu wa Kijapani kwa baada ya kiongozi wao yule wa Kichina kuweza kuuawa. Sasa hawa waliobaki kwa sasa watakuwa chini ya kiongozi huyu wa Kijapani kwa ajili ya kuendeleza harakati na kuendelea kufanya kazi katika umoja wa sahihi zaidi.
和我一起准备准备迎接冈本，还有钢刺他们。
是。冈本军和钢刺在一起，
Kama lakini mheshimiwa, vipi kuhusiana na taarifa ambayo tumeshakwisha kupatiwa?
但是
Kinachofuata nini sasa hivi? Si inabidi sasa tuelekee kule.
准确的说，
Anasema kilichobaki kwa sasa ndio hivyo, natakiwa tuweze kuelekea kule kwa ajili ya kuweza kwenda kuwakamata wote na kuweza kuingiza katika ngome yetu.
左宁和冈本军
Dodo ana ushauku kwa sababu yule jamaa alimpiga kipigo cha mbwa koko. Sasa anamtamani kinyama, ni akimkamata mzee mzima bwana ticha Chenze Tai sijui atamwambia nini ndugu yangu.
聪明。
Anamtafuta kama shilingi mzee. Na jamaa majira haya wamekaa zao huku.
自己来干啥？
Wanapiga zao msosi, hawana hata tabu ya. Laiti wangelijua tayari taarifa zimeshakwisha kufika makao makuu ya Kijapani na wanafahamika ni wapi walipo. Sijui angekuwa wanakaa wanafanya nini hapa.
话吧。
铁雷、安娜，你们两个留下来照顾小周。
Sasa nafikiri ni wakati wa kuanza kufanya upelelezi zaidi katika eneo hili, kubaini kwanza tupo wapi na kujua nini ambacho nataka kuweza kufanya,
要刀子，谭小姐，
na kuangalia location mbalimbali za eneo hili, tujue ni wapi pa kutorokea na ni wapi pa kutokea endapo atatokea shida. Sasa hapo katika kambi hawajui hata sehemu walipo. Kwa sasa ni kutafuta ramani na kuweza kutafuta ni wapi pa kutokea na ni sehemu gani ambayo itakuwa rahisi endapo litatokea tatizo basi wapate kuweza kusepa.
我会给你一个解释。
Anasema nafikiri ni jambo jema nzuri, tena na idea nzuri sana.
别，
Bibi Longo anasema sasa ramani tunaipata wapi?
女人为我不能去啊？
Lazima tutafute ramani kwa ajili ya kutafuta njia, hata endapo tatizo litatokea basi tupate nafasi ya kuweza kusepa.
装性命的事儿。
相信没有人会比你照顾得更好。
Ndio jambo ambalo nilikuwa natamani kulisikia kwa wote. Tutafute ramani, tuangalie endapo kama tatizo litatokea basi tujue ni wapi pa kutokea.
听命令。
Sasa mzee mzima ndo mwenye ramani, mzee mzima bwana Chaoli.
Katoa ramani yake mzee pale kwa ajili ya kuangalia location, kuangalia maeneo ambayo atakuwa ni rahisi endapo atapata tokea tatizo hapa, basi itakuwa ni rahisi sana wao kuweza kuondoka. Wakati wanajadili hili swala, wakati yule mpambe, yule spy ambaye anawapeleleza yupo kwa mlangoni anasikia mzee mzima bwana Long Che.
军火车想进加从这
这可不少啊，咱
Jamaa anawapa maelekezo, anasema kwa sasa tupo hapa.
容易。
Kwa hiyo tukitoka hapa tunaelekea wapi? Wanaangalia kwenye ramani pale.
上，我们肯定不占优势，所以我们必须要从战术上着手。好在我们已经拿到了情报，可以提前布置计划。
这样咱们就取得了先机。
这儿是这一仗的气口，
Anasema hapa kwenye pointi hii ndo sehemu tulipo. Kwa hiyo tukitaka kutoka tunatokaje?
哎，这有啥说道啊？
Dongli anasubiri kuangalia, anasema kuna njia hii hapa. Hii ndo tutatoka nayo kutokea katika upande wa pili.
像个葫芦嘴似的，很窄。
Na pia ndo njia ambayo naona watu wengi wanaitumia. Kwa hiyo ni njia rahisi ambayo itatusababishia si kutoka hapa katika eneo hili na kuweza kujinasua zaidi kama endapo tutatokea kuvamiwa.
军火车，这个葫芦嘴儿
Wakati wanazungumza yote, mzee mzima bwana Long Che yupo nje anasikiliza.
长翅膀的。
Wajamaa kumbuka anafanya kazi na Wajapani. Kwa hiyo jambo lolote wanalolifanya hapa, wanalolipanga linakuwa linapatikana kule kwa Wajapani, na Wajapani wanajua kila kitu wanachokizungumza na wanachokipanga pia.
放心吧。
谁？
Mara ghafla kasikia mlango umegonga. Hey!
文龙兄弟，
Jamaa ndipo anafungua mlango sasa.
我们刚刚吃完。
Samanini.
哎，再吃点，再吃点。
Samanini kweli.
龙兄弟，
啊，
Vipi mlikuwa mnafanya shughuli yenu nini? Mbona kuna ramani hapa mezani?
啊，这牛头山地势险峻，得有人给你们带路啊。
Bila shaka kuna kitu ambacho mlikuwa mkijadili. Anasema ndio.
不过兄弟，
Kuna jambo moja nataka tujadili.
啊，我这，
Tunataka kwenda msituni. Akamwambia msituni unataka kwenda kufanya nini tena huko?
这样吧，魏七，
Binti anasema kuna kitu tunataka kwenda kukifanya.
给我们带路。
Tutataka tutoke hapa tuelekee msituni. Kuna jambo tunataka kwenda kulifanya huko.
这一次任务你
Nafikiri tutaongozana sote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuelekea huko katika upande wa pili.
了。
是啊，
Bila shaka utakuwa pamoja nasi.
那行，我去给你们家伙。
Jamaa anasema sawa. Hamna shida. Ila kwanza ngoja nikazungumze na Wolf Maza, alafu mambo mengine yatafuata zaidi. Usijali, tutaenda wote pamoja. Kwa hiyo akataka kwenda kwanza kuzungumza na mama wa kambi.
各自准备。
Alafu baada ya hapo nafikiri wataenda wote pamoja huko porini. Haijafahamika huko porini wanataka kwenda kufanya nini, lakini bado wanazidi kusoma mazingira.
敌我力量悬殊，
Kwa hiyo sasa kama kawaida yako, wewe siku zote ni mtu ambaye unakwenda kusoma mazingira kwanza.
意外下去。
Kaangalia katika mlima, katika ule mlima wa Chenguo pamoja na sehemu nyingine nyingine, kuangalia usalama kwanza, tusije tukakaa sehemu tukajisahau alafu mwisho wa siku mkae mkijua kwamba tunatafutwa. Kwa hiyo ni lazima ukatazame kwanza na kuangalia zaidi mazingira. Sasa wakati huo basi jamaa kama jinsi alivyoweza kuomba nafasi ya kwamba anahitajika kuweza kuelekea porini pamoja nao majamaa wakapata nafasi, wanatoka kwa ajili ya kuweza kuelekea porini, kwenda kuonana na
哎，这次
没错的，
出发。
kwenda kuangalia hilo jambo ambalo kwenda kulifanya hao wazee wazima wakina Mr. Teacher. Kwanza kama kuweza kuwapa kibali aongoze huyu mpambe wake awaongoze moja kwa moja wapeleke, yake akakataa kwenda, kabaki zake kambini. Japokuwa alikubali, lakini kaona ni bora tu ampe mpambe moja kwa moja kuweza kuelekea nao. Sasa jamaa akarudi zake kambini kama kawaida. Aliporudi tu kambini akarudi katika mawasiliano, kapiga simu, tayari wameshakwisha kutoka. Mzee mzima ndo msaliti anayewasaliti wenzake mzee. Katuma ujumbe katika kambi ya Mjapani kwa maana tayari wameshakwisha kutoka, hawapo kambini. Sasa taarifa zinafika kwa Wolf Mother.
我给你个任务。
Inaonekana kuna taarifa fulani anapatiwa. Wakati huo sasa, baada ya simu kupigwa kule makao makuu, mzee mzima kaachilia jeshi Tagoni akiwa sambamba na wale askari wa Kichina wametia timu mzee porini, katika pori ambalo wazee wazima wakina Teacher Chenzetai pamoja na wenzake wote walielekea.
好地方，在华容
Sasa nao wakatia timu, wanasema hao wajinga leo lazima tuwakamate wote kwa gharama yoyote ile, lazima leo tuwaweke mbaroni, leo lazima tuwakamate.
将会成为钢刺。
电报还没下来，您怎么就知道？
钢刺会从这儿下手。
Sasa tunataka kujua ni mtego gani kwanza wanataka kuweza kuutega.
地区最有利的地
Bila kusahau kwamba leo ndo siku ambayo mzee mzima bwana Sojamino naye ndo analeta silaha katika kambi.
到这儿来埋炸药。
Nafikiri atakuwa anaambatana na askari wachache, labda yawezekana wamekuja huku kwa sababu ya kuweza kuwazuia kina Sojamino. Taarifa inafika pale pale ya kwamba Sojamino yupo njiani anakuja na yupo na silaha.
心机妙算呀！
鬼子，让我们的人。
Kwambia sawa, hamna shida, hakikisha kwamba askari wanawekwa kila kona kwa ajili ya usalama zaidi wa silaha pamoja na Sojamino mwenyewe.
发。
Sasa huku bibi mzee mzima bwana Zabo kaamka, ndugu yangu ana wenge. Kaamka anataka kwenda kutana babake mzee, sijui anaota. Ha. Zabo kaamka na varangati la kutupa. Anamkumbuka babake baada ya kufa katika vita ile. Mlipuko ule bado unazidi kumuaffect, unazidi kumuumiza zaidi mzee mzima bwana Zabo. Anazidi kumkumbuka babake, yawezekana jamaa ameshakwisha kuharibika kisaikolojia kwa sababu ya kifo cha babake. Muda si mrefu babake ndio hivyo amempenda, walikuwa muda mrefu wametofautiana, kuja kusameana na mzee anakufa siku hiyo hiyo. Jamaa amechanganyikiwa kabisa. Da.
行了，你看着他，我去打点水。
Basi binti alikuwa ameumia kidogo katika mkono wake, moja kwa moja akatoka nje kwa ajili ya kuweza kwenda kupatapata matibabu kidogo, kujisafisha safisha.
二当家，
Sasa akatoka hapa anakutana mzee mzima bwana Longche.
那手怎么了？
Vipi, una shida gani? Mbona umeumia mkononi hapo?
没什么。
Ambia hamna shida.
小庄兄弟弄的吧？
Hamna tatizo eh.
二当家的，现在真没别的办法能够拿到。
Kwambia ndio, hamna shida. Vipi lakini mbona hujaenda na kina teacher?
大当家的人，姐，是。
Anasema niliona nibaki tu hapa kwa ajili ya ulinzi zaidi, ila ameenda pamoja na mfanyakazi mwenzangu.
哎，
Mimi nipo ndani. Wewe msubiri kwanza.
我求求你了，你帮我想想办法行吗？
Sasa wewe hujawapa kibali, hujaenda na hao wengine, sasa hawajui hata kule, si watapotea?
哎，对了，你是不是有个相机？
Hamna. Wamekwenda na mtu mwingine, kwa hiyo wana mwenyeji, usijali.
但相机跟解药有什么关系啊？
Lakini ingelikuwa vyema zaidi kama ungeenda wewe, kwa sababu ni mtu ambaye amekuzoea.
大当家的以前是
Anasema hata pia alienda na uzoefu na pori, kwa hiyo naamini baada ya muda mfupi watarudi tu.
家产，一直干。
Baada ya kumaliza kazi yao ambayo imewapeleka kule watarudi.
没想到大当家的还有这么一番故事。
Mungu wangu, kweli halitatokea baya. Akamwambia usijali kabisa, mambo yote yatakwenda kuwa vizuri na watarudi wakiwa salama zaidi.
是不是？
Usiogope, usiogope hata kidogo, mambo yote yatakwenda kuwa poa.
真是个稀罕。
Binti ana wasiwasi sana juu ya mheshimiwa mpenzi wake kipenzi, wanamuita mzee mzima bwana Chenze Tai. Sasa huko porini ni nini ambacho kinatakiwa kujiri mzee? Bado ni kizaazaa, haijafahamika ni nini wamefuata kule, lakini nikukumbusha kwamba hiyo ni